Na 10 minutes. Sasa hebu jiintroduce kwanza, jiintroduce.
Swag artist. Introduce. Hey, yo, what's up my people? This is Swagg Artist aka Kolondeng. Ule msee anaitangwa Dingoingo. Eh. Mimi nashindangwa na nyinyi maproducer mnatokelezeanga wapi? We sasa wewe umetoka wapi? Unaninasa tu saa hizi. Mafansi mazejo. Na hii mazee. Okay. I think umeshika jina yangu. Niambie ulikuwa unataka aje? As in like niko kwa hii industry.
So mi niko na maswali kidogo tu hapa.
Exactly.
So ulianzia wapi? Tunaweza taka kujua the beginning.
Nilianzia wapi? Nimekwambia toka hapo kabisa. Sababu yani
Hatuwezi toka hapo, juu tunataka kujua, tunataka kujua.
mtaka kujua.
Eh.
Nakwambia hii usanii nilianza kaa jokes. Sawa? Nilianza kaa jokes 2018 kitu gani bro?
18.
Hey, ukisikia mtu ameanza kutrend si 2018 nimeanza hapo. Ma 2014 hapo kaa jokes na tusimu twingine tubonoko kuchukua chukua tu vida hivi.
Motorola.
Hapana, Motorola ilikuwa mbali bwana.
Eh.
Oh, by the way, Motorola zile za kina Jua Kali walikuwa wanachukua sijui Jua Kali nipe asasi.
Ndio hiyo, ehe.
Toka hapo. My friend. Hey. Wazee nimekuwa kwa hii industry. Ukikutana nao utacheka uishe. Venye wamepita.
Hebu tuambie majina like one or two people wenye umekuwa nao.
Nimekuwa na msee mmoja rapa mbaya sana anaitwa Odoman.
Odoman.
Tulitoa ngoma inaitwa Moyoko Tuko Loko Loko. Ukiangalia hapo YouTube utaiona. Na Moyoko Tuko Loko Loko. Cheza chini, cheza lala lala na msupa wako ni poko poko. Na Moyoko Tuko Loko Loko.
Ikali sana. So hiyo ilitoka 2018.
Loko loko loko. Hiyo ngoma nilitoa 2019.
2019 ni ngoma yako ama ni ya
Ngoma ya crowd, wasanii wa Moyoko combine.
oh, Combine Mwihoko? So hiyo.
Yes, wasanii wa Moyoko. Na hiyo group yote haiko.
Wewe ndio umebaki.
Mimi ndio nimebaki kwa industry mpaka leo.
What happened? Nini ilifanyika?
Unajua, wacha nikwambie, ukishakuwa msanii uko na wasee wengi wanakupea ideas haziko haziwezi make like ati wewe si umeona hiyo ngoma ni kali? Umeona? Kwanza by the way tunangoja hiyo ngoma tumefanyia pa tunataka kuiyo wanakuchocha hiyo ngoma ni kali nini?
Pale kuiona.
Wewe ya fikira yako unajua ni kali, ndio ngoma ni kali, si ndio?
Ni kali.
Then ngoma ishafanywa editing kila kitu, hiyo ngoma imetoka. Watu wamewatch ni watu ngapi?
Tano.
No, wamewatch kama watu 200 to 500 views. 500 views. Wao walikuwa wana expect kitu kama upate kama 5K, 10K hivyo, si ndio?
Aha.
Hapo wanaanza kukwambia, si umeona sasa umepata 500 views eh. Tengeneza ingine noma kuliko hii uone utapata even 20K. Wewe my friend, kwa hii industry haitaki hiyo mbio naenda. Hii si speed ya SGR. Ile unapanda SGR ni rail, lakini usanii pale ni kizungumkuti. Pale si mchezo wasee. Nadhani mnaniona sana hapo.
Sasa tuambie, na hii hairstyle ilitoka wapi? Naona ni kali, haijaonekana.
Sasa si ndio hiyo sasa, hiyo ndio ile najua ile.
Trademark. Hebu tuonyeshe hapa kwa kamera kidogo, watu waone hii nywele, ndugu yangu.
Ati umeicheki poa?
Tunaicheki, tumeilola.
Unaicheki? Hii inaitangwa spider web magic. Noma sana, inashikanga network zote za Kanairo.
Aha.
Sijui huwa zinazima.
Spider?
Spider web magic. Nikifanya hivi, unajua ile spider kwani okay, ile spider inakuwaga ni kama ile web yake inakuwaga ni nyumba.
Eh. Eh.
But it's not exactly mwenye anaonanga spider imetengeneza hapo. Sidhani spider huwa inalala hapo. Lazima ikuwe spider kuna mahali special inalala, lakini ile web ni ya kushika kitu yoyote inaitwa nyama.
Yeah.
Zinaitangwa fly what?
Insects.
Kuna kati ya insect hizi zina fly huku juu, hizi ni insect bado ama?
Yeah, hizo ni insect bado. Kama nzi ni insect.
Hizo za hizi na hizi zingine mnaitanga aje?
Aha. Mosquitoes.
Vitu kama hizo, na kuna zingine kubwa kubwa kidogo.
Like kuna twingine tu. Spider ukifuatilia sana inakulanga insect zina fly, si ndio? Hata hizi za chini sijui kama inakulanga. So ile inakuwa web. Web ya kushika network. Network yangu iko hapo.
So hiyo ni na hiyo hairstyle inaitwaje?
Si nimekwambia inaitwa spider web magic.
Oh, sasa nani anakunyoa hii?
Kuninyoa?
Eh, anaitwa nani?
Ah, sare uswali umbwakini.
Tuambie tu muadvertise hapa
Nilikuwa na nyolewa na Mnigeria. Huo Mnigeria 20 nilianzanga na yeye 20 2017.
Nigeria.
This year ndio ameenda. Nikaa amerudi Nigeria.
Amerudi Nigeria ya.
Imebidi nimetabika sana kutafuta mtu msee mwingine nipate anaweza ninyoa hivyo. Lakini nimepata mwingine Mrwanda. Warwanda pia ni wanoma. Nimepata kamrwandisi kamoja hapo.
Eh.
Kana ninyoanga nikamsee tu hivi hivi tu nikacheki kanaitwa Simba.
So now kwa the biggest question. Sasa what is the biggest challenge yenye umekuja kuona na upcoming artist hapa Mwihoko? Unapata mtu anajaribu anajaribu inashindikana. So kwako wewe, you as a person, the biggest challenge that you have faced as an individual ni gani?
Yeah. First of all, chapa do ganji mukuchu pesa maziwa hakuna.
Do ganji. Mukuchu. Maziwa.
Kitu ya pili, producer sumbua kaa shit, hata kama unamlipa. Hiyo ni yapi?
Ya pili,
Ya tatu, crowd.
crowd.
Crowd ya watu, choo cha umati, wanakuzingira, wanakuambia this ni kama hao ndio wanatoa hiyo do wakulipia shooting, ucreate nini, ucreate hiyo ngoma.
Umati.
Umeona crowd ya wase group hiyo wanakuambia aje?
Na kuchocha.
Kolondeng, umeona? Siku hizi umeiva, ongeza ingine. Sasa hiyo uko na mbili, uende ya tatu, na hiyo ni pesa.
Mbili.
Hiyo ndio challenge. Challenge ngapi? Tatu.
Tatu.
Ya mwisho, kama una job please usitegemee usanii. Usanii nataka like ukuwe like msee uko na umeinvest, una invest tu job twako kiasi. Kuna kakitu unapata mahali. Usanii na kunyonya ndio ukuje kukamua. It's like lazima utafute do ununue kang'ombe ama kambuzi, ama unaanza na kuku. Utoke kwa kuku ununue kambuzi, utoke hapo ununue ng'ombe. Kuku zikiendelea si lazima utakula.
Eh.
Utakula kuku, utalea kuku tu ati wananchi ndio unauzia wakule. Pia wewe unataka kuku, kutoka hapo ununua kang'ombe.
Kukula.
Kang'ombe kana lazima ulishe hii ng'ombe ndio ukamue. Sasa ndio utaitwa msanii, umeanza kukamua maziwa ya usanii.
So
Sasa wengi wanataka vitu za haraka. Kama kukimbia kama SGR.
Sasa apart from usanii wewe unafanya nini?
Art and design.
Art and design.
Ukinipea haka kakeja kako naweza kararua mbaya sana design yenye hujaiona. Very fast. Mama rangi niko nazo. My friend, nitacheza na hii wall. Waone nikaa ni mimi ni chizi. Mimi si chizi. Hii ni real na si story ya jaba.
Ni art unaivia.
Na art. Yaani art imeingia like inakuwa like kuna msee aliniambia ati we utachizi juu ya usanii. Nikamuuliza kuchizi juu ya usanii ndio kusema nini? Yaani saa zile umefanya vitu zimehappen vitu poa poa. Wanaona ai huyu msee ako hey, yes, kitu kama hiyo sasa umeona?
So finally.
Challenge iko. Sababu ukitaka unaona ukitaka kupima uzito wako anza kwa YouTube. Weka up, tengeneza video tu uweke huko. Uone utapata views ngapi. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hivyo. Upime uzito wako. Ndio kitambo kwa kuje kuingia. Hata siko TikTok. Mimi ni msee akitaka niingie kwa TikTok yake, anataka kupata views, followers kwa TikTok. Mimi nitamfanyia free TikTok. Sababu najua hiyo TikTok hakuna mahali inaenda. Si imekaa imekuta tu wasee, tuko kwa YouTube. Umeona? But mostly wale wanaelewa hii imekuja sababu ya nini. Hapo ndio watajivunia. But usifuate TikTok sababu nataka pesa huko. Wewe market. Hiyo marketing.
Swali ya mwisho tuko na like 20 seconds. Utuambie tunaweza kukupata wapi ama aje pale YouTube.
YouTube, Facebook.
Tutakutafuta aje? Facebook, YouTube tunakupata aje?
Mnanipata pale Facebook SWAGG space. No, hiyo haina space. Swagg Artist ikiwa imeshikana ya double G.
Haya.
Hiyo ni Facebook. YouTube ni kawaida tu, si lazima sitakuwa YouTube.
Channel.
So haina haja ya kuambia ya YouTube.